Katika maoni yangu, huu uteuzi wa mawaziri aliyoteua rais wetu wa Kenya amefanya makosa, tena makosa makubwa sana. Gen Z walikuwa wanalia kilio ya kuwa maadamu amefuta mawaziri, aweke vijana wenye hawana kazi, aweke vijana hapo wamesoma, degree zimelala. Yeye anateua watu kuwa mawaziri, mtu amekuwa mbunge for 10 years, mtu amekuwa governor for 10 years, tena yeye tena mara tena yeye tena anapata kazi ya waziri. Kwani Kenya ina wasomi? Hii ni makosa makubwa sana aliyofanya Ruto. Yeye alikuwa ni achukue vijana wenye wamesoma, wenye madigrii, apatie kazi ya wizara. Itakuwaje mtu amekuwa mbunge, mtu amekuwa governor, tena yeye aje kuwa waziri? Kwani Kenya ina wasomi? Hii ni kosa amefanya Ruto, bado hajafanya kitu hapo. Mimi yangu ni hayo.
Si uteuzi mzuri, kwa sababu sasa watu waliokuwa na makosa tayari wana kashfa, ndio waliowaregesha. Ha? Vijana wako nje wanahangaika kila siku, vijana wamekufa kisa na maana mambo ni haya. Tunataka mabadiliko na ndio haya ameregesha, ni kama inadi anatufanyia yani. Hakuna kitu chote amelibadilisha. Ha? Mauaji yote yaliyofanyika, damu zimemwagika bure tu, hakuna mabadiliko. Ha? Ni kama anaonyesha vijana unyonge. Na hao ndio wengi, hawafaidiki, wamesoma, kazi ndio hizo hakuna.
Ile zile nafasi vizuri.
Huyu Mheshimiwa Ruto amefanya big mistake kuchagua wale wale mawaziri wenye walikuwa wako. Alikuwa atafute wa mawaziri wengine wa vijana vijana, atoe wale wazee ambaye wamefanya kazi muda wa miaka 10 hivi wamemaliza, wamechoka choka, anawabadilisha, analeta vijana juu vijana wako na madigrii zimelala, hawapati kazi. Kazi yao ni kuzunguka tu kumitaani na kuiba. Wanasema wanaiba, wakishikwa wanadungwa ndani, wanaiba juu ya njaa. Makazi kusoma wamesoba, kazi hakuna, njaa iko. Sasa inabidi waibe. Hiyo ni suluhisho, watoto wa vijana wapewe kazi bwana, waache kuzunguka mitaani huku, hakuna kazi huku. Wale ambaye wasee wamezeeka kwenye serikalini watolewe, vijana wapewe opposition, wafanye kazi.
Kwa sababu sisi hatutaki political class ndani ya cabinet. Lakini ukiangalia mtu kama Joho ni mwanasiasa, hata kuania ugavana ni usiasa tu. Kwa hivyo akiingia pale si kazi atafanya, ni wana siasa peke yake. Then kuwateua wale wa ODM pale sasa ashavunja chama cha ODM, kitakuwa hakina nguvu tena. Ni kana kwamba amechukua parliament yote, sasa imekuwa ni yake. Hata kufanya maamuzi katika parliament itakuwa sasa akipropose kitu kinapita tu, akipropose kinapita tu. Mimi ningesema kama mtu ameappointiwa kutoka ODM asichukue hiyo kazi, kwa sababu hapo ndipo anaweka hii nchi katika matatizo ambayo hatutaweza kujitoa. Kwa hivyo hapo amekosea. Achague cabinet ambayo hata Wakenya pengine hawaijui, new faces ambazo tutakuwa tuna expect new job and new integrity, watu ambao wako na integrity, lakini si wale watu ambao tunawajua. Kwa hivyo mimi ningesihi bunge isiweze ku-approve hiyo kitu, itupilie mbali.
Kwa maoni yangu katika rais venye ameteua hao wa mawaziri, hiyo hajafanya vizuri, kwa sababu yeye ameonelea kwamba labda hii fujo yote ya Gen Z imetoka kwa opponent ambao ni watu wa ODM, ambao hiyo si kwa malengo ya wale vijana. Sisi vijana malengo yetu ni kwa tumesoma na sasa tupate kazi pale serikalini, lakini yeye amechukua wale mawaziri wenye wametoka ODM ili anaona labda hao ndo wanaunga mkono wa vijana walete fujo, ambao hiyo si kwa malengo. Kwa hivyo hapo rais amefanya mambo, amefanya uamuzi ambao sio kulingana na vijana vile tunataka. Sisi tunataka new faces pale, lakini si watu ODM tu tayari weke pale, ili pale bungeni pakiwa na hoja ama mjadala fulani huo utapita kwa rais. Hiyo mimi sijakubaliana na hayo maoni ya rais. Mimi ningeomba apewe time au nani waliochaguliwa tupiliwe mbali. Kwa sababu hao watu ODM wakichangana wale ambao wako pale tayari, hakuna tofauti ambayo itakuwa imefanyika hapo. Kwa hiyo maoni yangu mimi naona huo uteuzi wao si wa sawa.
FIXTV, we can fix it.